Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaposherehekea mafanikio tuliyoyapata katika mwaka wa fedha 2021/22, tunakumbushwa pia umuhimu wa kujenga misingi imara kwa ajili ya utendaji katika mwaka wa fedha 2022/23, kwani ukusanyaji wa mapato ya serikali ni shughuli endelevu inayohitaji kuimarika siku hadi siku ili kuwa na taifa lenye maendeleo endelevu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika dhana hiyo, napenda kutoa taarifa kwamba mwaka wa fedha 2022/23 imeanza kwa mafanikio ya kuridhisha, kwani Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Manyara kama ambavyo tumeshaambiwa ilikusanya katika robo ya kwanza trilioni 12.87 na ikafikia kiwango cha asilimia 125. Kumbukeni nilisema sisi kukusanya chini ya 100, hiyo sio distinction, tunakuwa tumefeli, lakini wamekusanya 125. Kwa hiyo hakika Manyara mmeanza vizuri, tupigane makofi jamani. Tunaona mwanga, tunaona dalili njema katika mwaka huu. Tunategemea tutaenda hivyo hivyo hadi kufika mwisho wa mwaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisingependa kutumia muda mrefu zaidi, kwani siku hii ya leo ni siku yenye lengo mahususi kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi na wadau ambao kwa njia moja au nyingine wametusaidia hapa mkoani Manyara. Lakini kwa ufupi naomba nielezee vigezo vinne ambavyo tumevitumia kutambua walipa kodi ili kusiwepo na manunguniko, mbona mimi simo, mbona hivi na kadhalika. Vigezo vyetu vinne ni vifuatavyo. Kwanza, kigezo cha kwanza, kiasi cha kodi ulicholipa. Kigezo cha pili, utunzaji wa kumbukumbu sahihi za kodi. Kigezo cha tatu, kulipa kodi yako kwa wakati. Sawa jamani? Na kigezo cha nne, kutoa ushirikiano kwa TRA pale inapohitajika. Mtu asije akalalamika akasema mimi mbona hivi imekuwa hivi. Inawezekana umekidhi kwenye kigezo kimoja, lakini vigezo vingine havijakidhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, napenda sasa nichukue nafasi hii kukuomba baada ya kutoa nasaha zako utaweza kutunuku vyeti na zawadi kwa ajili ya waliotusaidia, lakini nikuombe sasa uje hapa mbele utoe hotuba yako na kuzungumza machache na wadau wetu hawa kwa ajili ya siku hii maalum ya kutambua na kushukuru walipa kodi.
Ndugu washiriki, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za kipekee kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Manyara kwa kuona umuhimu wa kuandaa siku maalumu ya kuwatambua na kuwapongeza walipa kodi wetu waliofanya vizuri katika mwaka wa fedha 2021 2022 kwa kulipa kodi kwa hiari na wale waliolipa kwa kiwango kikubwa cha kodi, hivyo kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake ya kuwahudumia Watanzania kwa ufanisi mkubwa. Naomba niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita inachukulia kwa uzito mkubwa sana hafla ya leo, kwa sababu ninyi wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla ndiyo mnaiwezesha serikali kutekeleza shughuli zote za maendeleo pamoja na huduma ambazo ni za kijamii. Hivyo napenda kuwapongeza sana tena sana kwa kuchangia maendeleo ya nchi kupitia kodi zenu mbalimbali mnazolipa. Hongereni sana. Ndugu washiriki, napenda nimpongeze meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Manyara, management ya mkoa pamoja na watumishi wote wa TRA mkoani Manyara kwa kuendelea kukusanya mapato mengi huku mkivuka malengo karibu kila mwezi kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 27.8 sawa na ufanisi wa asilimia 89 wa lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 31.3 ni mafanikio makubwa sana. Hongereni sana, na hakika mmeiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake bila kutetereka. Pongezi hizi Ziamshe ari ya kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Msiishie kuvuka malengo ya miezi kadhaa, lakini nataka niwape hamasa ya kuvuka lengo la kila mwaka, na mimi nafahamu swala hilo linawezekana. Kinachotakiwa ni kukusanya kodi kwa weledi, uwajibikaji, uadilifu na kujenga mahusiano mazuri na wale wanaolipa kodi. Aidha, kuendelea kutoa elimu ya kutosha kwa walipa kodi na wananchi kwa ujumla kuhusu faida na umuhimu wa kodi kwa maendeleo ya nchi, kuwekeza kwenye mifumo pamoja na kuweka mazingira wezeshi ya kulipa kodi. Ndugu washiriki, nchi nyingi duniani zinategemea kodi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wake. Nchi yetu ni mojawapo kati ya nchi hizo zinazotegemea kodi kwa ajili ya kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Kutokana na umuhimu huu, serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wote wakubwa, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wadogo, ikiwa ni pamoja na wawekezaji, kwa lengo la kuongeza mapato, kukuza ajira na kuondoa umaskini. Mapato yenye tija ni yale yanayomnufaisha kila mwananchi. Hivyo ni lazima kulinda mapato kwa kuhakikiwa kuwa tunaziba mianya ya rushwa na kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, enzi za uhai wake, aliwahi kusema rushwa ni adui wa haki, ikiwa na maana ya kwamba rushwa huwaneemesha wachache na kuwanyima haki walio wengi. Meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Manyara akisaidiana na management ya ndani ya TRA Manyara, msiruhusu watu wachache wakafaidika huku wengine wakikosa haki zao za msingi. Vyombo vya dola vipo. Sitaki kuona swala hili linafumbiwa macho kwa pande zote mbili, yaani anayepokea rushwa na anayetoa rushwa. Ofisi yangu iko wazi, endapo utahitaji msaada wowote wa ziada, njoo unione. Ndugu washiriki, pamoja na pongezi kwa wafanyabiashara walio wema, kumekuwepo na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, hasa katika swala zima la kutotoa risiti sahihi za EFD. Tabia iliyopo sasa hivi ni ama kutoa risiti pungufu ya fedha iliyopo ambayo inalipiwa na mnunuzi, au kutoa risiti kabisa. Baadhi hutumia risiti moja kusindikiza mizigo kutwa kwenda kwa wateja, na wengine hutoa risiti kutoka kwenye mashine bandia ambazo haziko kwenye mfumo rasmi wa TRA. Jambo hili halikubaliki na kisheria ni kosa. Adhabu zake zipo kwa pande zote mbili, yaani asiyetoa risiti na asiyedai risiti. Nichukua fursa hii kuiagiza TRA kuwa wakali zaidi, maana utoaji wa risiti za EFD ndio msingi wa kukadiria kodi kwa haki bila kumuonea mlipa kodi na bila kuipunja serikali.
Kiukweli nimefarijika kwa hafla ya leo ya kuwakabidhi vyeti watu ambao wameweza kulipa kodi vizuri. Nitoe shukrani zangu zote za dhati kwa watu wote walioalikwa na mmeweza kufika kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hotuba yako umeongea mambo makubwa na mambo mazuri sana. Ishu ya kodi, kwamba kuhakikisha kodi zinalipwa kwa wakati na kodi stahiki. Hilo mimi naliunga mkono na nalipongeza sana. Mheshimiwa viongozi wangu wa TRA, tunashukuru sana kwa kutualika, lakini kuna shughuli ya kodi, kwa sababu leo tulikuja ndani swala la kwanza kodi, la pili kodi, la tatu kodi, kwa sababu ndio kitu kinachofanya tukae hapa. Kwanza tushukuru kwa amani tuliyopata kwa hii miaka miwili, tumepata yaani tumekuwa tunalipa kodi kwa furaha tofauti na miaka mingine. Unaona kama Mheshimiwa Richard Kayemba alivyosema kwamba Manyara tumevuka viwango, lakini wachie tumevuka viwango pasipo bughudha, tumevuka viwango pasipo task force, tumevuka viwango pasipo kufungua maduka, tumevuka viwango pasipo kupelekwa mahakamani. Tupige makofi jamani. Lakini nisisitize kitu kimoja kwa wenzetu wa TRA.
Walipa kodi, tunaolipa kodi Tanzania tuko milioni zaidi ya 60 sasa hivi. Nilikuwa nasema kwamba tuangalie jinsi gani ya kila mmoja anayefanya biashara iwe ni ndogo, ya kati na kubwa, au analipa kodi. Wananchi wao wanalipa kodi stahiki. Kipindi cha nyuma niliona kwamba kuna kodi ilikuwa kwa shilingi 10,000, lakini wale walikuwa wanalipa kodi 10,000 sinafika mahali kunakuwa, je, walikuwa wanalipa kiasi gani cha pesa? Kwa hiyo nafikiri kwamba mnapoenda kwenye kamati zenu, angalieni mtengeneze kategori za kodi, mweke viwango. Kuna viwango, kuna hela nyingi zinapotea, hela nyingi zinapotea hasa kwa watu wanaojiita ni machinga, kwamba unakuta mtu anajiita ni machinga, lakini uwezo wa kulipa kodi anao, kodi kubwa tu, kodi stahiki, lakini hawalipi kodi. Kwa hiyo naomba mtakapokaa muangalie ni viwango gani mtakavyovitoa kuhakikisha kila mmoja atalipa kodi. Nikuhakikishieni katika nchi yetu hii mkiweka viwango vya kulipa kodi, walipa kodi ni wengi na tutaweza kupata kodi hata mara mbili hii kulipa sasa hivi. Hii tunaweza kwamba tuvuka leo tupata kodi kubwa zaidi. Kweli niseme tu nashukuru kwa muda huu, nisichukue muda mwingi, niseme chochote. Asante sana.